Sawa, mwanamichezo, tena tukayaangazia yale machache kati ya mengi ambayo yamesalia kunako anga la kimichezo. Kocha wa wekundu wa Msimbazi Bwana Steve Barker amesema kwamba kikosi hakina presha yoyote kuelekea katika michezo mitano iliyosalia kuweza kutamatisha ama kufunga pazia la ligi kuu. Wao kama Simba wamejiandaa vizuri, lakini pia morali ipo ya kutosha. Mentality ya wachezaji ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kushinda michezo yote mitano iliyosalia. Lakini anasema kwamba Simba iliyopo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu kwa pointi 58, tofauti ya alama 2 na mpinzani wao ambao ni Yanga. Wao wapo kileleni kwa jumla ya alama 60, timu zote zikiwa zimecheza michezo 25. Bado wana nafasi ya kutoa ubingwa wa msimu huu endapo Yanga itashindwa kuibuka na ushindi kwenye michezo mitano iliyosalia. Kauli hii ni dhahiri shahiri kwamba mwalimu pamoja na wachezaji wanaotaka ubingwa. Abdul,
Ubingwa bado upo wazi, Betha.
Ubingwa yani anasema lango halina mwenyewe mpaka sasa liko wazi.
Ndio maana nasema ubingwa upo wazi. Unajua pointi 2 sio pointi nyingi. Na sio pointi 2, hata zingekuwa zibaki pointi 5 kwa mechi 5, lolote linaweza kutokea. Mimi nimewahi kuona nyuma kidogo hapo msimu ambao Ndanda wanapanda daraja. Ni msimu ambao walikuwa wanawania kupanda daraja na timu ya Africa Lyon. Mechi zimebaki 3. Mechi zimebaki 4. Kwenye mechi 4 Africa Lyon wanataka pointi 3 tu wapande.
Ndio.
Mwenye timu kipindi kile bwana Rahim Kangeri za Munda akipita mjini anatamba, tushapanda daraja sisi. Tushapanda daraja mzee wangu.
Daraja.
Kwenye hizo mechi 4 ambazo pointi 12 za Munda alishakupata pointi 2. Sio, unaelewa?
Ndo mpira huo.
Kwa sababu katika hizo mechi 4 labda angetakiwa ashinde 3 tu apoteze moja. Lakini katika hizo mechi 4 Kafungwa mechi 2, kapata sare mechi 2.
Kakusanya alama 2. Sare mechi 2.
Ndanda anapanda daraja. Kwa hiyo mimi nafikiri Ni kawaida kabisa.
Hayo ndio maajabu ya football.
Mimi nafikiri hizi teams zina mechi za kucheza. Of course namuelewa Ali aliposema kwamba wanataka mechi zao wazicheze kama wanavyoingia kucheza labda dhidi ya Al Ahly, dhidi labda Mamelodi Sundowns, dhidi ya Giant yote Afrika.
Al Ahly.
Watazitazama katika picha hii. Of course namuelewa. Lakini ukisema sisi tuko kileleni tuna pointi 2 na hatuoni kama kuna mtu anaweza kuja kutubiti, kinaweza kutokea kisichotarajiwa, labda mkaenda kwenye mechi ya Mashujaa mkapata sare, mkaenda kwenye mechi inayofuata labda mkapoteza, alafu huyu mpinzani wenu yeye akaenda akatumia hizo nafasi, mwisho wa siku labda unaweza kumaliza ligi kwa nafasi ya 3.
Lakini Mkenge, nikukumbushe kwa msimu uliopita ilibaki mechi moja tu, mechi ambayo inatakiwa iamue ubingwa, aidha ni Simba au Yanga au bingwa. Simba alienda kupoteza ule mchezo, alama zote 3 walizikosa. Mwishowe Yanga akawa bingwa kwa staili hii hapo. Sasa hivi Simba ana mechi 5 mkononi, alama 2 amezidiwa na mpinzani wake. Tunaweza tukasema Simba kuna namna imebadilika kwa sababu msimu uliopita ilibakia mechi moja ambayo ya kuamua ubingwa. Lakini msimu huu wana mechi 5 mkononi, tofauti ya alama 2 pekee.
Ambazo katika hizo mechi 5 hakuna mechi ambayo wanakutana wao kwa wao.
Ndio.
Yes. Tofauti ya msimu uliopita, msimu uliopita bingwa aliamuliwa mechi ya mwisho. Katika hizo mechi 5 Yanga wana mechi dhidi ya Fountain Gate, kina Isambuzi, wana mechi dhidi ya kina Mwagala Christina, wana mechi dhidi ya kina Azamu na kina Mashujaa.
Fountain Gate. JKT, Azam. Na JKT pia umewacha hapo.
Na JKT. Chochote kinaweza kutokea, hata Usimba wenyewe. Unajua ikitazamwa katika picha ya nje, as if Simba na mechi ambazo ni dhaifu. Lakini katika mpira bwana, mimi ninachopenda huo mara nyingi unatukumbusha kwamba mpira hauchezwi ndio unachezwa kiwanjani.
Kiwanjani.
Mara nyingi sana. Haupasi kutoka huko na kusema sisi tunaenda kuwafunga hawa. Mara kadhaa, na mfano karibuni mechi ya Dodoma Jiji dhidi ya Yanga.
Hakuna aliyeamini kama Dodoma Jiji ataweza kuchukua alama 3.
Na uzuri tulienda pale kwenda kuzungumza na Dodoma Jiji. Wewe ulikuwa presenter, tulikuwa na Juma Na Binti Latifa alikuwepo na Amani.
na Binti Latifa.
Yes, na Amani. Yako maneno ambayo Dodoma Jiji ametuambia hatuwezi kuyaweka hapa. Sio umeelewa? Huo ndo mpira, Betha. Yaani mimi naamini chochote kwa timu yoyote
Kinaweza kutokea.
Kwa wakati wowote.
Inaweza kutokea na yoyote anaweza kuwa bingwa.
Sasa Sistinho, kwa upande wako, timu zote mbili hapa hizi tunazozizungumza zilikuwa zimepata mapumziko, sio Simba sio Yanga. Mapumziko hayo pengine yanaweza kuwarejesha mchezoni, inaweza kuwafanya wamerelax zaidi kwenye hizo mechi zilizosalia, lakini ukiangalia kuna timu inaweza kudondosha alama kwenye hiyo michezo mitano iliyosalia.
Hakuna kitu kibaya kwa clubs kama international break. Yani utakuta timu ina form nzuri. Mfano kama tuchukue labda hawa wachezaji tuliotoka kuwazungumza, Chama sijui Face sijui nani. Umeona ile form yao nzuri. Ikatokea international break kama hivi. Baada ya hapo kuna kuwaga na vitu viwili.
Ndio.
Ni either ina decrease moja kwa moja, usimuone tena msimu huu, au ika multiply, ikawa exponentially, yani ikawa maradufu zaidi.
Ndio. Okay.
Sasa kwa timu pia ni hivyo hivyo. Hakuna timu inapenda international break kama ilikuwa na form nzuri. Kwa hiyo international break ina vitu viwili, either warejee upya wakiwa bora zaidi au wakiwa dhaifu.
Dhaifu.
Sasa mimi nikirejea kwenye kauli ya Steve Barker akisema timu yao haina pressure. Binafsi, subjectively, kwa maoni yangu binafsi, ni uongo. Hauwezi kuniambia timu ambayo haina ubingwa misimu minne mfululizo isiweke under pressure. Yaani kuna kitu kinawashinikiza.
Lakini mimi nimemuelewa kocha, yaani kama mwalimu hawezi kutoka nje kusema tuna pressure michezo mitano iliyosalia.
Of course katika hilo lazima aseme hivyo.
Mentality utawaharibu wachezaji, lakini pia utaibua pressure hata kwa mashabiki.
You have to tell them truth. Yaani waambie ukweli kwamba
Kuna muda uongo unakusaidia Sistinho, unakusaidia.
hapana, usaidii. Yaani wale wachezaji sasa hivi wanatakiwa waambiwe hivi, hii timu haina ubingwa miaka 4 mfululizo. Nyie ndo mnapaswa mkashinda ule ubingwa. Tayari hiyo ni pressure. Kuna kitu kinawashinikiza. Pressure ni shinikizo. Kuna kitu kinawashinikiza wakashinde. Ni nini? Ni hatuna ubingwa.
Unadhani wachezaji hawaambiwi kambini?
Mimi kama chama sasa hiyo si ndo pressure?
Yaani yeye kama mwalimu analinda ile
Hiyo ndo pressure sasa. Eti hiyo ndo pressure.
No, mimi nakuelewa wewe, lakini pia namuelewa Sistinho.
ndio.
Betha, kuna maneno ya kuzungumza dressing room, lakini kuna maneno ya kuja public.
Public.
Public kuyazungumza.
Yes, anachokitaka Sisti, mazungumzo ya dressing room yaje public, kitu ambacho ni kigumu.
Mwisho wa siku mashabiki watajaa hapo upepo.
Subiri, mpira unachezwa dressing room.
Wataanza kuwaandama wachezaji.
Subiri kwanza.
Mbinu zinaanza
Mpira wa dressing room kaka.
Subiri kwanza.
kusukwa kwanza dressing room.
Subiri kwanza. Mpira unachezwa dressing room.
Mimi naamini.
Kiwanjani.
Mpira unachezwa kiwanjani. Kama watu wanaona hii timu haina ubingwa miaka 4, wao utasemaje hatuna pressure?
Mpira dressing room. Sisti. Sisti, mimi nakataa mpira wa dressing room.
Mimi sitaki.
Kwa sababu gani Betha? Ndio maana watu wanasema vipi? Mwalimu ukipoteza control kwenye dressing room uzungushi. Kwa sababu dressing room ndo kwenye kila kitu. Kiwanjani ni kile ambacho mmekubaliana mkiwa katika vyumba vyenu.
Mnaenda kukideliver.
Kwa hiyo kwenye vyumba ndani mkikubaliana kwamba timu yetu haina ubingwa miaka 4 mfululizo, mnaenda uwanjani mnacheza as if mna ubingwa.
Sio umeshaelewa? Ndo mkabweteke. Hapana Sisti, hapana.
Sababu si kocha wenu kashasema public.
Sasa hiyo ni kujilinda tu. Huwezi kuinua pressure. Sasa nani atacheza?
Mpira bwana ni dressing room bwana.
Huwa ucheza kwa pressure, kwa pressure.
Dressing room ndo kwenye kila kitu.
Unajua kwa nini makocha kwanza wote walifanikiwa huwa ni wa kweli. Umeona Jose Mourinho ni mtu ambaye anasema ukweli kwenye press. Na kama mfano kuna
Okay. Mourinho ukweli wake Mourinho kutuambia Lampard bora kuliko Zidane.
hapo kamamuinisha mchezaji wake kwamba una uwezo.
Si umesema ndo mwalimu mkweli?
Ndio. Sasa kwani Zidane yupo kwenye timu yake?
Tuweke nukta hapo Sistinho. Lakini tukienda moja kwa moja kwa kocha mkuu wa kikosi cha Azam FC anasema kwamba ligi Florent Ibenge, Florent Ibenge.
Flora. Florent nyinyi Waswahili wa Matumbi.
We Mkongo?
Kifaransa Flora.
We Mkongo?
Ni tamko wanavyotamka kwao Betha.
Ndo nakuuliza, umesema sisi wa Tanzania, we Mkongo?
Nyinyi wa Matumbi ndio matamka hivyo Florent.
Hivi ukiniangalia mimi naona ni Matumbi jamani.
Flora. Usi Matumbi kabisa.
Tuongee tu ukweli.
Kwani usichamazi?
Kwamba
Chamazi karibu na wapi?
Watazamaji waseme. Na wapi? Na Mbagala.
Wanapokaa Matumbi. Sio njia yenu hiyo hiyo.
Basi sawa, Florent Ibenge.
Flora.
Florent Ibenge. Bwana anasema kwamba ligi ya Tanzania ni ligi bora Afrika, lakini hasa kusini mwa Sahara unaweza kuona jinsi Simba, Yanga zilivyosogeza soka la Tanzania kwa msimu huu. Timu nne za Tanzania zilifuzu kucheza makundi. Pia ligi hii timu nyingi zinacheza kimbinu bila kutegemea mchezaji mmoja mmoja. Zingatia hapo. Ligi hii timu nyingi zinacheza kimbinu, sio kwa mchezaji mmoja mmoja, sio kutegemea mchezaji mmoja mmoja. Kama taifa kupeleka timu nne kimataifa, tunaweza tukasema ni mafanikio ama ni hatua?
Kuna vitu viwili ndani yake. Vitatu. Nitakizungumza kimoja kwanza. Ibenge ni mwalimu wa pili.
Kutoa kauli hii, na mimi ninachopenda hii kauli atoi Mecky Maxime kutoka kwao Morogoro, atoi Zuberi Katwila kutoka kwao Msasani, wala atoi Malali 50 kutoka kwao Zanzibar, wala atoi kocha mwingine Julio kutoka kwao Kigogo. Hii ni kauli anazotoa Julio nani Ibenge kwao Kongo. Na kuna mwalimu nakumbuka aliwahi sister aliwahi kutimuliwa prison, Mkenya yule. Kuna mwalimu mmoja Mkenya aliwahi kutimuliwa prison tena msimu huu na Mathias Acha sio Mathias Lule.
Lule.
Mathias Lule ni Mganda. Akaenda kwao Kenya na akasema ligi ya Tanzania bwana, ligi iko tough.
Iko tough.
Yes. Kwa hiyo hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, kufanikiwa kwa maana kupeleka timu nne kwenye makundi, kuna njia mbili. Njia ya kwanza tukiri kwamba katika timu zote hizo nne kuna mchango wa 100% kwa wachezaji kutoka mataifa ya nje. Unajua mwaka 93 Simba amecheza fainali ya ile na Stella Abidjan, kombe la shirikisho. Walikuwepo wageni wawili tu ambao katika timu hawakuwa wanaanza. Hiyo 93 ambao kocha Kibadeni, walikuwepo kina Fikiri Magoso, walikuwepo kina
Hao hao.
Kina
Hao hao, yani endelea hapo. Si lazima wataje wote, yani si lazima wataje wote.
Kina George Masatu. Hapana, yani nakwambia tu kina Fikiri Magoso, George Masatu, Dua Saidi. Tutoke hapo. Tukaja 2003 kwenye timu nakumbuka alikuwa mgeni mmoja tu anacheza. Ramadhani Waso, lakini Panucci kulia, katikati Christopher Alex Masawe, Boniface Pawassa, Victor Costa na Mpoka, kapteni ambaye leo kocha msaidizi wa Simba Matola. Unaweza kaona hiyo. Baada ya miaka kutoka 93 mpaka 2003, miaka mingi. Kutoka hapo tuje tena 2023, 2020 na ngapi? 25 ambao Simba labda yuko tena finali. Tutokee hapo kuanzia 93 tuje 2010, 2003 tuje mpaka 2025. Katika hizo mara mbili ambazo Simba walifanikiwa kucheza tuseme hatua ya makundi, kulikuwa kuna mchango wa 100% ya wachezaji wa ndani. Lakini tujiulize hapa Befa, Simba kafika fainali, ile 100% kabisa mchezaji wa ndani unaweza ukawatafuta kwa tochi, labda Shabalala, labda Kapombe, mwingine Kagoma, labda mwingine wako utafuta. Lakini ukitazama backbone ya timu utakuta golini kuna Pinpin Camara, katikati utakuta kina Chamu, utamkuta yule beki, achana Rushaini. Rushaini sasa kuja msimu Chemaloni, kina Awa.
Kina Jean
Tunafurahia kwa maana timu zetu zimefika hatua nzuri, lakini tujiulize sasa, nakuja katika hicho kitu kingine cha tatu, mchango wa wachezaji wa Kitanzania katika hayo mafanikio ni upi? Tutambue timu moja baada nyingine. Ambao mimi ukiniuliza katika hizo timu nne,
Tuanze na Yanga Afrika.
No, nakuja ngoja kuuliza katika timu nne hizo, timu ambayo imewatumia na wamenufaika na wachezaji wa Kitanzania katika hayo mashindano ni Azam.
Yanga.
Yanga pia ina namba ya wachezaji wa kizawa.
No, nisikilize Betha. Azamu mastaa wa timu wako Faisali, wako Edinado, Wapo kina Mwaikenda,
Nado. Kina Pascal Msindo.
Kina Pascal Msindo. Na hao ukitazama hata katika timu kina Imidi wanacheza mzee wangu. Tuachane na Azam, twende Singida. Kipa yule nani?
Metacha.
Obasoji.
Sasa hizi Metacha.
Mzee wangu, mechi kweli kipa Obasoji kaka.
Kennedy Juma au anakaa Maurice Chuku.
Nakwambia. Mechi kweli kipa Obasoji. Kulia anacheza nani yule? Andy Kofi.
Imoro.
Kushoto Imoro. Unaweza ukaona ndani hapo
Maurice Chuku.
Maurice Chuku. Labda ndo tutamtia na Kennedy Juma.
Na Kennedy Juma.
Namba 6.
Khalid Aucho.
Kina Keyekeh.
Alidi Keyekeh.
Kina Mosi Nduumwe. Kina Gego.
Kina Lamin Jaju.
Kina Gego sio kama wachezi. Wanaingia lakini kwa kuonjaonja. Sijui umeelewa? Kimtandao tunasema wilija wilija kwa kuonjaonja. Tuachane na Singida. Njoo kwa Simba kaka. Tafuta mechi ambayo kadaka yule nani yule?
Golini.
Hussein Abeli.
Hussein Abeli.
Mechi zake atacheza Zanzibar tu.
Mwembe Makumbi.
Mwembe Makumbi sijui Mwembe Ladu ndio atacheza. Lakini mechi kweli kaka, kipa Kasari.
Haichekeshi Betha hii.
Inaumiza.
Mimi nadhani kitu kinachoumiza mwenzangu unacheka. Ndio maana kwamba mechi kweli sio mechi mmekaa tucheze jamani, tuchezeni sisi na timu yako tuchezeni. Ah, mechi hiyo kipa atataka nani? Hussein Abeli. Midfield atakuwa nani yule? Nani yule mtoto yule?
Neo.
Asajua kutoka Tanga.
Ah, Semfuko.
Na man of the match kuna mechi kawa kule wapi Zanzibar. Sio umeelewa?
Basi hapo hapo Mkenge.
Twende Yanga.
Nani Diarra. Yanga wana watu.
Nani wanaocheza? Mimi nataka wanaocheza.
Diarra, Yao Kouassi.
Baka.
Yao Kouassi Mtanzania.
Au unataka wanaocheza?
Mimi nasemea mchango wa wachezaji wa Kitanzania.
Mwenda, Israel Mwenda.
Ambaye huwa kila siku anamzomea. Mimi nazungumza mechi kweli Betha.
Baka.
Nisikilize, yani Yanga kabla hajapata majeraha nani Diki.
Dickson Job.
Diki na Baka.
Baka
Na kwa msimu huu nani yule Shaba ambaye pia amepishana na Chadrack Boka. Tafute mwingine. Unawatafuta. Mechi za uongo uongo utamwona sio za nani yule Dimundi.
Lakini hoja haikuwa wazawa, hoja ilikuwa timu za Tanzania kufanikiwa.
Ndio nakuja na timu si zimefanikiwa. Okay, zimefanikiwaje? Mchango wa wachezaji wetu sisi kama Watanzania ni nini?
Ni mdogo.
Kwa sababu leo hii Betha, angalia.
Ni mdogo.
Tazama leo hii Betha. Mimi nakwambia. Tazama timu ya taifa iliyoitwa na kwenda Morocco ambapo mechi haijachezwa. Mechi ambayo haijachezwa mbili.
Haijachezwa.
Tulikuwa tuna mechi dhidi ya Waganda na mechi dhidi ya Rwanda.
Za kirafiki.
Tazama wachezaji walioitwa kutoka Simba na tazama wachezaji walioitwa kutoka Yanga.
Yanga.
Zamani kama anaitwa wachezaji 30 kwenye kambi ya timu ya taifa, Simba atakuwa 10, Yanga atakuwa 10, hizi timu nyingine ndio Mtibwa Sugar labda wawili wangapi. Lakini tazama sasa hivi leo hii Pamba Jiji nao mchezaji yule timu ya taifa. Nakwambia Betha.
Betha, subiri kwanza kabla hajaendelea. Alichokisema Ibenge ni nini?
Amesema timu za Tanzania zinafanya vizuri kimataifa.
Sasa wewe hoja yako imefikaje tena kwa wachezaji?
Mimi nimemuelewa Mkenge kwa engo ipi?
Yani
Kwa engo ipi?
Kwamba pamoja na kufanya vizuri lakini mchango mkubwa zaidi tunapata kwa foreigners.
yes, hautoki kwetu. Hautoki kwetu.
Sawa. Mimi nikuulize swali.
Anajaribu kuchambua hoja ya Florent Ibenge.
Si ndio? Mimi nikuulize swali. Nikuulize swali. Squad inayopelekwa CAF kushindana ina wachezaji wangapi? 40. Ambao sisi kwa sera zetu za ndani wachezaji wanaopaswa kusajiliwa wageni hawazidi 12 na hawazidi 15 ambao wanapelekwaga, si ndio?
Ni 12
Wageni. Hasa wengine si wanakuwa wazawa, si ndio wanafanya hao wanakuwa bora? Oh, yani kwa kawaida huwezi kwa kawaida
Mimi swali langu Sistinho. Tunakumbuka Sead Ramovic alikuja hapa akasema, akakiri kabisa ligi yetu ya Tanzania haina intensity kimataifa. Kinachotazamwa hapa sasa ni intensity ama ni mbinu
Hapo sasa ndo umekuja kwenye hoja.
kwenye kimataifa hapo?
Sead Ramovic, kauli ya Sead Ramovic, kauli ya yule nani kabla Ibenge.
Ibenge,
Wote hao kauli zao zina mashiko. Sead Ramovic ameongea kuwa ligi yetu haina intensity, lakini kwa kumshindanisha na nani?
Intensity.
Ambayo Ibenge ameiweka clear kwamba kwa Sub-Saharan Tanzania ni moja kati ya ligi bora, kwa sababu ligi bora ni chache. Ligi bora ambazo zinazidi Tanzania kwa Sub-Saharan, ukanda huu wa chini kwa Sahara Desert ni South Africa, si ndio? Tena siku hizi sisi tunapeleka timu nyingi kuliko wao bora. Si ndio?
Ndio.
Nyingi bora, sijasemea moja bora. Moja si Mamelodi. Nyingi bora ambazo zinafika hatua nzuri ni Simba, Yanga na mwaka huu Azam. Tatu zote zimefika hatua hizo za makundi, si ndio? Lakini ukirudi kwenye ligi nyingine ambayo kidogo tunaweza kupigana nayo vikumbo, kidogo ni ligi ya Kongo, hamna ligi nyingine. Kwa hiyo kwa upande wa Florent Ibenge na Sead Ramovic, mimi nakubali kwa sababu Sead Ramovic baada ya kusema hiyo kauli alikimbilia ligi za wapi?
Okay.
Za Sahara kwa juu, kwa maana ya ukanda wa Afrika Kaskazini kule, si ndio?
Sahara.
Ambazo zile ligi si hatuwezi kushindana nazo hata kwa dawa.
Nguvu hiyo hatuna.
Yaani wale wametuzidi kibajeti, wametuzidi kwa intensity, wametuzidi kwa mbinu, wametuzidi kwa kutengeneza wachezaji wazuri, kwa kila kitu. Kwa hiyo wote hao kauli zao zina mashiko, level ya intensity ya huku na kwa Waarabu huwezi kushindanisha. Lakini Ibenge kaja kuweka sawa, kasemaje? Ligi yetu sisi ni bora, lakini kwa kumshindanisha na nani?
Ligi yetu ni bora.
Yeye kasema kwa Sub-Saharan ligi si ambazo zinatukaribia, inayotuzidi pengine ni moja au mbili. Lakini tunazozizidi ni zingine zote ukiachana na ligi ya Kongo na ligi ya South Africa. Kwa hiyo mimi namuelewa vizuri.
Sawa, wadau kwenye mitandao wametoa maoni yao. Huyu anaitwa Shija Brian anasema huyo ni Chama jamaa, huyo Chama Jamaa akachambua vizuri mno. Lakini Dickson Ngunga anasema nawapata vyema hapo studio kutoka Arusha, tuko pamoja hadi mwisho wa kipindi, hongereni sana. Huyu anaitwa Hamisi Kiseng. Kumradhi, Hamisi anasema kwamba walomchagua Okello humo unamopita hata wao hawana vigezo.
Usiende.
Okello anastahili kupata tuzo. Hayo ni maoni ya bwana Hamisi.
Mbona taja jina la Hamisi hilo?
Eh?
Taja jina lake vizuri Hamisi.
Hamisi nani?
Hamisi ameweka KISE alafu kuna NG.
Pale Muhimbili, nafikiri ni taasisi ya moyo.
Unataka kusema kiongozi
Kiongozi wake anaitwa Dr. Peter Kisenge.
Yes.
Sasa huyo anaitwa Hamisi Kisenge.
Kisenge.
Kwa nini usimtaje jina lake?
Taja tu jina lake.
Taja jina lake.
Basi Hamisi Kisenge anasema hivi, nawapata vyema.
Zungumza tu.
Anasema kwamba walomchagua Okello humo unamopita hata wao wana vigezo. Okello anastahili kupata tuzo ya mwezi Mei. Rama Zombe anasema anawaelewa sana, nipo Kigoma Mwasenga Udagalani.
Kwa kina Matola huko.
Lakini Lucas John anasema nawapata vyema sana kutoka Geita Kakubilo. Au ni wadau wa PMTV ambao wanatufuatilia hivi sasa kutokea pale mjini YouTube. Mkenge, unasikia maoni ya wadau wa soka eh?
Niambie. Tunapokea.
Tumepokea. Anasema bwana Sistinho umepewa maua yako. Anasema kwamba wamependa namna ambavyo umechambua kwenye hicho kipengele cha tuzo Chama. Unajua watu wanamkubali sana Chama. Mimi nimefuatilia vizuri sana.
Okello.
Hapa kachambuliwa Okello, kachambuliwa Chama.
Sio.
Lakini mtu anakuja kucomment anasema kwamba nimependa ulivyomchambua Chama.
Dada tena huyo wewe.
Hapa hajachambuliwa mchezaji. Si ndio?
Anatetewa mtu tena hapo.
Nikwambie kitu. Sio issue ya
Imechambuliwa tu sifa na vigezo.
Betha Mwandamizi. Tena. Nikwambie kitu Betha.
Muda tushaisha bwana Betha, gundua tena.
Ile hiyo sio issue ya Chama.
Sio issue ya Chama, sio issue ya Okello.
Yaani ni wote si tumewaweka mezani, tumewalinganisha, tukatafuta kipi ni kizito.
Ni wote tumewaweka. Lakini mapenzi ya mtu huwezi kumzuia. Shabiki ana uhuru wa kutoa maoni.
Yes, shabiki ana uhuru.
Kwa hiyo kamchagua Chama, ndo kamuona akachambuliwa vizuri. Lakini kwa kumalizia haraka haraka hapa Mkenge pamoja na Sistinho, tukumbuke kwamba
Ah, bwana, huyu Hamisi bana amerekebisha jina lake. Ni Hamisi Kisenge.
Kise. So Kisenge.
Lakini sio Kisenge.
Okay.
Yes.
Usiku wa vitasa, bondia Hassan Mwakinyo kushuka ulingoni dhidi ya Michael Soro tarehe 10 Juni. Macho yetu yote wa Tanzania yatakuwa kwa Hassan Mwakinyo ambao ni leo.
Leo hiyo.
Kwa hiyo tujiandae, macho masikio, tumtazame Hassan Mwakinyo. Kufikia hapo mimi sina la ziada mwanamichezo, ni kushukuru sana kwa kutenga muda wako kuanzia pale saa 2 kamili mpaka kufikia muda huu hapa ambao tunakwenda kutamatisha kipindi cha Sports Gear. Ulikuwa nami nahodha wako wa muda wote, Betha Mswaga Badianga, nilikuwa na Sisinho Martin pamoja na Mido Kisheti, Abduli Mshindo Mkenge. Kwa niaba ya timu nzima ya production ambayo imehakikisha kwamba jambo linakwenda vizuri kabisa likiongozwa na engineer technician Libaba pamoja na Didi, bila kumsahau Kiriku. Lakini mwandamizi yuko pembeni pale anaitwa Winga ya kizamani Juma Shaban. Tukutakie asubuhi njema.